Kama utakuwa ulifanikiwa kupita katika ukurasa wa Snapchat wa kwake Priscilla Ojo, basi utakuwa umebahatika kuona pia kile ambacho Priscilla ameweza kukiweka pale, zile chats ambazo ameweza kuzifuma kwa Jux pamoja na Vanessa Mdee, ambayo I mean Jux alikuwa na chat na Vanessa Mdee. Of course zilikuwa ni message mbili tu ambayo Vanessa alituma, alafu Jux akaja akareply pale, ameweza kuzionyesha pale kupitia ukurasa wake wa Snapchat na akasema kwamba at least sasa hivi najua kwamba kumbe mume wangu ananipenda tofauti na nilivyokuwa nawaza. Hivyo ameweza kuandika na nitakusomea text hizo na nitakuonyesha pia hapa kwenye screen utaweza kuziona hizo chats ambazo Jux alikuwa na chat na Vanessa Mdee. Of course Vanessa ameonekana kuumizwa kinoma noma, lakini pia ameonekana jinsi gani ambavyo anamhitaji Jux kwa kiasi kikubwa sana, lakini jibu la Jux ni dhahiri kabisa kwamba linamaanisha ana msimamo thabiti juu ya kile ambacho yeye ana malengo nacho, yani ana msimamo thabiti na huyu bebi wake kwa maana ya Priscilla. So nitakusomea hapa, nitakuonyesha hizo chats pia hapa. Ni message ya kashia message mbili tu ambayo Vanessa alituma, alafu Jux akaja akajibu, lakini inaonekana kabisa kwamba Jux amemsave pale na inaonekana ni dhahiri kabisa kwamba Vanessa katika hili alikuwa amedhamiria kinoma noma. So tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu ukweli juu ya hiki ambacho Vanessa ameweza kukiandika pale, lakini pia Jux ambacho ameweza kukijibu kwenye hizo chats ambazo Vanessa design kama alikuwa amemcheck Jux kupitia WhatsApp na Jux amemsave kabisa Vanessa Mdee pale. Yes, sasa utaona mwenyewe pale kila kitu kama hivyo. Sasa before tujaendelea, mimi naomba nikukumbushe kwamba nitakuwa nakuletea updates nyingi sana hapa pa utaweza kufahamu kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini muhimu zaidi naomba nikukumbushe muda wangu, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu hapa ndo mahali sahihi ambapo nitakuwa nakuletea stories zote kabla hujaweza kuzipata mahali popote pale. Kwa hiyo subscribe tu hapo hivyo, utakuwa umetisha sana, utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana. Sasa kama kawaida nimekwambia kwamba kuna ule ujumbe ambao Jux, I mean, Priscilla ameweza kushare kule screenshot ya hizi chats za WhatsApp. Lakini kilichonishangaza zaidi kwenye hizi chats ni kwamba Jux amemsave kabisa Vanessa Mdee. Kwenye profile picha pale inaonekana Vanessa alikuwa ameweka picha ya mtoto wake, yule mtoto wake wa kwanza, alafu Jux amemsave kama V. Si unajua kile kifupi cha Vanessa, so yeye amemsave V. Na kwenye message hapo naomba nikusomee kile ambacho Vanessa alikuwa ameweza kiandika, maana inaonekana ni message fulani hivi ambazo alikuwa anahuzunika kinoma noma. Sasa Vanessa aliandika, ipo siku utaelewa umuhimu wangu, akaweka emoji ya kudondosha chozi, akasema Jay, nimekuomba msamaha sana, najua nilikukosea sana and I'm ready to do anything to make you happy again. Please and please, sina raha niliko huku. My life is full of sad moments. Ni miaka 6 sasa nipo kwenye haya mahusiano, lakini sikuwahi kupata raha zaidi ya kufake tu kwa sababu sikuwa na namna, lakini nashindwa kujizuia, moyo wangu unanisuta kwamba nilikukosea. Please Juma, na bado nakuhitaji, basi hata niwe mchepuko wako tu. Kumbuka basi hata nyimbo tulizoimbiana kipindi kile. Nakupenda sana Jux wangu. Akasema kunjua moyo wako kipenzi, huyu mwanaume ananitesa sana huku. Ipo siku mtasikia nimekufa kwa msongo wa mawazo mimi. Ipo siku mtasikia nimekufa kwa msongo wa mawazo mimi, wanangu wateseke Jay. Akaweka emoji ya kulia, then akaendelea kusema kwamba anisamee sana mke wako Priscilla, lakini makosa ni yangu na kile mbele yako Jux wangu. Ameandika tu hivyo akatuma. Na Jux amekuja kureply hapa akasema, wewe mwanamke, acha nikwambie tu kweli, mganga wako amefeli, mwambie sirogeki, kwani kwa huyo mwanaume mwenye pesa unakosa nini? Akasema leo kimekukuta nini mpaka unitake mimi? I'm with my Mrs. Mkambara, mwanamke aliyejua thamani yangu na kufuta machozi ulioniachia. Naomba uniachie, naomba uniache, sina mengi and I broke you now. Ameandika tu hivyo Jux na akawa amemaliza namna kama hiyo hapo hivi. So sijui kama kuna message nyingine zilikuwa huko chini, lakini alivyoshare huyu Priscilla alishare ilikuwa inaonekana kama hivyo. So hivyo ndivyo ambavyo chats zilikuwa zimetumwa pale, lakini ujumbe ambao Priscilla ameuandika pale nimekusomea. So bila shaka utakuwa umefahamu sasa kile ambacho kinaendelea. Na nadhani Jux yuko serious sana kwenye hiki ambacho yeye ameweza kukimaanisha. Na nadhani kwa mashabiki wa penzi la Jux pamoja na Priscilla watakuwa wamejisikia furaha sana kuona kwamba kumbe Jux yupo kwenye msimamo wake ule ule na hataki kabisa kumwacha Priscilla. So Jux anampenda sana Priscilla na sidhani kama tutaona tena huu mgogoro ukiendelea, na Priscilla pia mwenyewe sidhani kama atakuwa na wasiwasi kwamba Jux maybe is going to cheat on her again. Kwa hiyo Jux loves very much Priscilla and of course this love is so solid. Yani upendo fulani hivi ambao umekomaa sasa. Kwa hiyo hakuna kudestroy. Anyway, hakikisha tumeshow love kwa kubonyeza neno subscribe hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata updates katika video zijazo.